Sawa mume wangu, mimi acha niende nikasalimia wazazi, afu siku mbili tatu nitakuwa nimerudi.
Haina shida mke wangu, ila tambua unaniacha katika hali ya upweke sana.
Usijali mume wangu, mimi siendi kukaa sana, hata siku mbili tu nitakuwa nimesharudi. Pia si wifi yupo.
Kumbuka kitu kimoja, huko unapoenda kuwa makini, sio unaenda nyumbani afu unafanya mambo mengine, sawa?
Amna mume wangu, mimi naenda tu nyumbani mume wangu, kuwa na amani na mimi. Sawa, basi naomba niende maana usafiri unanisubiria.
Basi sawa mke wangu.
Bye.
Okay, bye.
Wifi.
Hey.
Bye.
Aya, wifi, bye.
Ah, bye.
Jamani, sio kwa maji haya.
Maji ya kijijini bora tu kwa leo mjini.
Umeona hiyo shoga yangu.
Yaani
Hadi anatia uvivu.
bora tu tuondoke zetu.
Michura humo humo.
Lakini mimi sitaki kuolewa.
Kwani?
Sasa kwa nini usiolewe na unashika kichwa gani mpaka usiolewe?
Mpaka nyie muolewe kwanza.
Sasa utakuwa unasubiri mpaka sisi tuolewe kwanza.
Tutaolewa tu, bahati zetu ndo kama hizo zitakuja.
Ndio hivyo shoga yangu.
Zinakuja eh?
Hey, jamani, huyo mwingine mela suruali yake kama kalema na zigo la mavi.
Sasa pale hata mwizi na mkimbizaji.
Shoga. Huyu hizo kazi anazozifanya za kukamata watu halipwi hata mkanda kweli.
Alafu mimi siwapendi ho.
Shangaa shoga yangu, inabidi mfanye mpango mumwambie maana anachekesha.
Ilo tochi shoga yangu kala kuindia.
Na hiyo kofia tu.
Haki ya Mungu wewe.
Mchota maji tuondoke maana
Mtoto tu maana jua kali.
Hatari. Na anapopenda sifa.
huwa na sifa eh?
Asikwambie mtu. Anapenda sifa wewe.
Siwapendi mimi hao. Yaani, hem tuachane nao kwanza, hawana hata maana.
Kwa kweli.
Sema ni tuondoke zetu. Nishachoka kwanza.
Habari yenu?
Salamu.
Halo. Hicho kisa nataka kata kuni au?
Ilopanga.
Sasa ilopanga vipi jamani? Mmemwelewa nyie?
Kwa hiyo mkata miti muuza duka.
Anaringa huyu. Kwani duka lenyewe lake sasa?
Kwa kumbe sio lake.
Unaona muonaje kwanza huyu mwenye duka ni yeye?
Ila kweli wa kumiliki duka wewe.
Jamani msameheni. Ha, mtamsema sana.
Wewe unamtetea unamtaka nini?
Unamtetea.
Sio namtetea jamani. Ha, maana basi hapo mtamsema.
Utuambie vizuri sije kwa shemeji.
Sio kama shemeji yetu wa kimya kimya.
Aka, shemeji huyo vipi? Labda kwako wewe. Aka. Aka sitaki hata mazoea naye kwanza.
Chota bwana maji tuondoke.
Ndo namalizia hii hapa. Hem kweli chukua nyumbani maana maharage kidogo nitakuta hata yameungua. Wewe sijui uchukue na hii au? Ngoja nimalizie.
Mambo safi mzima. Vipi? Baadaye unaweza kuona? Unajua leo niko free kwa nahitaji baadaye tutoke. Nikupeleke ukaone duka langu. Ya, mida ya baadaye baadaye hivi. Nadhani utakuwa free, si ndio? Okay, nitafurahi sana nikiwa na wewe leo. Nakupenda. Mwah. Ah, okay poa, baadaye. Okay.
Sasa shoga yangu.
Niambie.
Juzi juzi tunapita tu mitaa hapo chini. Singekutana na hilo danga. Okay, likanisimamisha mwanangu. Nikaanza kuniambia wewe sijui nini hivi na hivi. Mimi nikamwambia kila kitu kuhusu mimi. Nikamwambia mimi hapa kijiji najishughulisha na mambo ya kusuka. Akaniambia oh, basi usijali sijui unikubalie, sijui nitakufungulia saluni. Shoga. Yaani hapa nilipo hata si unajua siamini.
Usiniambie.
Maana sijui bahati gani imenishukia mimi.
Mwajuma, ni ya kweli hayo?
Ina maana uniamini Asha?
Maana wewe mwenyewe stori zako siku hizi, mimi sikuamini shoga yangu.
Uniamini si ndio?
Maana wewe mwenyewe stori zako za siku hizi.
Subiri basi, subiri. Sikiza tuaminiane. Ngoja mama. Alo?
Hello?
Baby, baby.
Safi, mzima.
Mi mzima.
Niambie.
Eti baby. Si uliniambia utanifungulia saluni eh?
Yeah, nilikwambia nafungulia saluni. Yaani hapa yenyewe nimetoka kuongea na fundi sasa hivi kianze mpango wa kupika. Najua tena pia nataka nikuongelea duka la vipodozi.
Oh, bibi, na duka la vipodozi.
Na hili litakufaa sana.
Mami baby, mimi nakupenda eh?
Napenda pia
Aya, bye. Shoga yangu. Umeamini?
Usiniambie.
Ndio hivyo sasa hapa. Mama jiandae kudamsha, unajua ndo shoga. Jiandae bibi, mbona utatukoma? Yaani hapa.
Sio unisahau kisa danga mpya na pesa.
Usijali, jipendekeze pendekeze.
Hey, nakuamini shoga yangu.
Basi acha kwanza zako niende, si unajua tena.
Twende bwana, juu.
Afande, umeumiza mkono afande.
Umeumia mkono eh? Chini. Juu. Chini. Nenda vizuri, nitakuja nikupige, nikupasue, nikutoe ubongo. Chini.
Afande, naomba tuongee afande. Naomba tuongee.
Ah, unataka tuongee? Njoo. Amka haraka sasa.
Wewe tulia.
Sasa
Afande, na buku tu hapa.
wewe unatembea na buku mkubwa hivi?
Na buku tu afande, naomba nisaidie afande.
Arete. Fanya haraka bwana. Mnakuwa mnakaa kaa vijiweni afu hamna kitu cha kufanya bwana. Leta, leta. Kimbia, toka. Siku nyingine nikukute sasa.
Afande nisamehe afande.
Tulia kwanza, unapiga squat.
Afande nisamehe.
Sio kama unanielewa. Unaenda chini, unarudi juu.
Afande nisamehe. Afande nisamehe.
Nenda chini.
Afande nisamehe.
Nenda chini.
Afande nisamehe.
Nyanyuka.
Afande nisamehe afande.
Nenda chini.
Afande nisamehe tena.
Nyanyuka.
Afande nisamehe afande.
Nenda chini.
Afande nisamehe afande. Kama nilivyokuambia, nitakuletea dukani kwangu ndio hapa. Naona mazingira ya duka, hii ndio duka langu.
Kweli lote hili duka lako?
Sio hili tu, na maduka mengi. Na katika maduka yangu hili ndio dogo, mengine yote ni makubwa. Yeah. Bidhaa zote zote unazoziona, mimi siagizia hapa, naagizia nje, napanda ndege, napanda meli.
Yeah, si unajua tena. Yeah, na huyu ndio mfanyakazi wangu nimemweka nasimamia hapa.
Basi umejitahidi.
Ya kawaida. Njoo pumzika basi.
Ah, mbona nikae hapa?
Unaponaje?
Pazuri.
Mazuri. Ila katika maduka yangu yote, hili ndio duka baya kuliko yote kwa sababu maduka yangu mengine yamepambwa kwa vitu vya mjini mjini mbele mbele kule unajua.
Mm. Mm. Mm.
Achana na hizi rangi rangi za ajabu ajabu hizi. Na ndio maana mimi huwa sipendi kukaa hapa kwa sababu kuna watu wengi wengi wananishangaa. Sasa unajua mimi nafanya kazi kwa Wachina. Yeah.
Mbona kushangaa sio?
Wananishangaa sana kwa sababu wananiona ni watu tofauti.
We Daudi. Yo.
Mfanya kazi mwenyewe anazingua, acha nikamsikilize.
Na sawa.
We Daudi. Hivi hela langu utanilipa lini?
Mbona piga kelele, utulie kwanza, ongea taratibu.
Sio napiga kelele, mimi nataka unilipe hela langu. Umeelewa bana?
Sikia.
Mimi shaka hapa sasa hivi umemaliza duka langu na kukopesha, alafu bado unakuja tena unamwosha kabisa huyu mtu eti hii duka la kwako hili.
Mimi Mbulu, masuala ya duka najua sio duka lako, lakini kuhusu masuala ya deni leo sijali. Leo nimekuja nimejikamilisha. Nimejikamilisha kwa masuala sijui ya deni leo nakulipa madeni yako hiyo yote. Wewe nisikilizie. Baby, unatumia kinywaji gani?
Kinywaji baridi tu.
Naomba kinywaji baridi basi.
Kwa nataka ongeze deni tena.
Kisha kwamba usiwe na wasiwasi, leo nakulipa hela zako zote. Mbona unakuwa hivyo? Na biskuti labda unatumia?
Mm.
Naomba na biskuti.
Tena tena.
Ile biskuti Mbulu, mbona unakuwa kama nani? Mimi si mteja kama wateja wengine.
Tia uzito. Nina ilo buyu lada la pilipili linavoniwasha.
Tupe.
Shoga.
Hey, Mwajuma sikaja.
Mwajuma huyu huyu Mwajuma.
Mwajuma Choko naye unamjua wewe. Kaja hapa. Oh, nakwambia Asha, nimepata bwana, bwana ana mipesa, bwana ananifungulia saluni, anafanya kazi kwa Wachina.
Bwana gani kijiji hichi mwenye hela? Maana wanaume wote hapa kijiji tunajua, hadi wanaozaliwa leo vichipukizi tunavijua. Bwana huyu bwana gani?
Ndio nashangaa shoga yangu maana.
Mimi mwenyewe nilikataa kama unavyokataa. Upo. Alivyoona nimezidi kubisha. Kilichofuata ni simu. Baby baby si zikawa nyingi. Mkaka mwenyewe kwenye simu sauti mashallah. Hey. Kaambua baby sio saluni tu. Kwangu ndio umefika na duka la vipodozi linafuata.
Tetemeshe si.
Asitutetemeshe. Sikia shoga yangu nikwambie sasa. Vipi sasa kuhusu?
Kashaanza.
Kashaanza.
Unajua ni nini jamani?
Nini?
Kuhusu namba shoga yangu.
Shoga si shemeji huyo.
Shemeji hiyo vipi?
Hata mi shoga yangu maana
Siwawezi. Kumbe nao walikuwa na mada hiyo hiyo.
ndio hiyo ya shoga yangu.
Sasa nisiwatie pressure mashoga zangu. Mimi si ndo nipo. Si ndo Asha mwenyewe. Asha Ngedere si ndo mimi. Hey! Msiwaze shoga zangu.
Kasoro unene tu.
Kasoro nene na ningepewa mngejuta. Sasa shoga zangu ni hata msiwaze.
Kwa kweli
Namba ilijua likizama, kesho likichomoza.
Shoga yangu baadaye nakutafuta.
Mapema. Mapema, yani nikipata tu mwenyewe nawatafuta.
Nakutafuta kesho sababu baadaye.
Acha lizame ili jua, nakwambia kesho asubuhi na mapema namba nitakuwa
Asubuhi. Shoga asubuhi hapo
hata kesho jamani.
nayo.
Ha.
Ndio hivyo.
sisi tunaenda, sisi tunaenda.
Kwa hiyo shoga zangu mimi siwaangushi. Nyinyi tena.
Ah, basi pamoja sisi
Haya shoga.
Haya bwana, poa.
Haya.
Madonna before nibeshikilia na
Si ya kwako.
kula.
Sina kununulia wewe jamani.
Kula na wewe ula.
Mimi nishazoea kila siku nakula ile.
Mm. Ah. Unai.
Ukishakuwa boss ni matatizo.
Asubiri kwanza nikuulize hata kidogo. Wewe alafu mwambie tu kuita, sawa?
Ndio nikampe wewe.
Ah.
Nini tena Mbulu na wewe?
Sikia bana. Mimi sasa hivi nataka unilipe hela langu sasa hivi kwa sababu mimi wewe nakujua, sawa?
Sasa.
Wewe Mbulu, wasiwasi wako ni nini? Wakati nipo mbele yako hapo unaniona, wasiwasi wa nini?
Wewe nani ambaye hakujui? Ile siku umekuja ukakopa ukanipiga kona ukapiga kona pale ukaondoka, sawa? Sasa mimi nataka unilipe hapa ili na mimi uendelee kukaa kule relax na mtu wako, mimi niendelee kuhudumia huko.
Sikia bwana. Nishakwambia leo nakamilisha kila kitu. Usije ukaniharibia kwa mtoto mzuri wakati kwanza nishapanga yule namtolea mahari shilingi milioni 50.
Peleka ujinga lako. Umeshinda kulipa 6,000 ukamtolea mara milioni 50 mtoto.
Ishu si deni. Nishakwambia leo nakulipa deni la nyuma la leo nakamilisha kila kitu. Ndio kwanza nimezea mtoto mzuri basi. Nakuja. Nipo hapa mbele na mtoto mzuri.
Asela langu ikilala leo.
Sasa naishia hapa maana nataka niwahi wa China kabla haja kuleta na masuala na kazi za watu zile.
Bwana bibi, si unajua mimi napenda, unajua nakumisi eti.
Hilo nafahamu lakini ugali muhimu, si unajua?
Lakini mimi si unipeleke hata kwa Wachina ukanitambulisha, si unajua.
Usijali, nitakupeleka siku moja na kuahidi. Sawa?
Baby, 500.
Kama unajua nakupima, sijui kwa kama wanawake wengine wanapenda hela. Kwa unaangalia na wewe unapenda hela kama wengine au vipi? Au ndogo nirudishe?
Na bibi, ni huwezi nilikuwa nakutania bana.
Eti inatosha.
Ya, inatosha.
Basi nitakucheki baadaye basi.
Haya basi, bye.
Okay, baadaye.
Bye.
Odi. Odi, odi.
Karibu. Kumbe ni wewe. Zunguka basi kwa kule nyuma.
Ile mbali bwana, mimi napita hata hapa.
Hey, wewe unaruka fence yangu? Hey, si watoto wenyewe ndo hamna adabu. Wewe mbulu wewe.
Shikamoo.
Marahaba, karibu.
Daudi iko wapi?
Daudi utampata sasa hivi nyumbani hapa. Wala sijui aliko.
Kwa hiyo tunafanyaje na hela langu hajanilipa?
Hela gani tena?
Hivi unakumbuka ile siku ulikuja kukopa pale Daudi akasema atalipa, hajalipa mpaka leo. Na kuna siku nyingine tena alikuja akakopa hajalipa. Leo tena amekuja na mtu wake, wamekopa pale wakanikimbia.
Sikiza nikwambie mbulu, wewe ndio unayetaka yoyote. Haiwezekani mtu aje mara ya kwanza, mara ya pili anakopa tu unamwangalia kweli. Wewe ndio unataka hilo deni aendelee kudaiwa?
Kwa mimi ndo, yani wewe unamtuma mtoto wako aje akope, alafu mimi nikija kudai muone mimi ndo nasababisha. Nyinyi mnazidi kunawiri na mtoto wako, mimi kule nafilisika. Madaudi, mimi nataka ile hela ilipwe.
Nisikize nikwambie, ndio maana nakurudia tena kwa mara ya pili na ya tatu usikie kwamba haiwezekani mimi sijui kama mimi mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu kweli mtu unamwangalia tu anakopa. Hata kama ni wewe.
Madaudi, mimi sitaki kugombana na wewe. Ila ninachosema ni hivi, ile hela langu ilipwe. Na kama si hivyo, mimi nitakuja kuja kumfanya Daudi wako.
Mimi sihusiki kabisa huko.
Madaudi mtanitafuta.
Utamfanya nini?
Madaudi sani, mtakuja kunitafuta, nitakuja kuja kumfanya Daudi. Naondoka lakini mtanitafuta, nitakuja kumfanya Daudi.
Sikiza nikwambie, usinitishie wewe. Huwezi kunitisha wewe kwa kitu chochote.
Madaudi mimi sikutishi, na kama nakutisha utaona. Utaona.
Tena afadhali nimekuona, njoo.
Shikamoo.
Marahaba, ulikuwa wapi?
Kwenye mzunguko wangu tu ya kawaida.
Hivi kumbe tangia siku ile ile hela ujaenda kulipa kule kwa Mbulu?
Mama, umejuaje kama sijalipa?
Alikuja hapa kidogo tushikane mashati, kaganga mangu alikuwa anataka hela yake.
Yaani Mbulu alikuja hapa?
Ndio. Sikiza nikwambie Daudi, mimi hiyo tabia siipendi. Na leo tena umeenda kule tena ukakopa ukafanya mambo yako. Sikiza nikwambie, sitaki tena nisikie tabia hiyo. Umenielewa? Maana kaja hapa nakwambia kachachamaa. Mimi niko ndani humo. Umesikia? Kachachamaa kweli na ufupi wake kama miguu ya mende. Sasa hiyo hela na umlipe. Tena umlipe. Tena mimi sitaki kabisa mambo ya ajabu ajabu.
Leo nataka kata kuni.
Asubuhi asubuhi tu na kikombe cha chai. Uwezi ukafanya kazi?
Hamna, sema nini? Nataka baadaye
Twende wapi?
tuingie mnadani.
Mnadani mkwambia siendi.
Kwa hivyo tu kutembea na pamoja viatu kila siku.
Wewe una pia ngapi Daudi?
Usijali kuhusu mimi. Unajua nataka nikuangalie kwanza maana nishachoka kila siku kuona wewe poko na hiyo t-shirt ilivyokuwa mwana. Nataka kuchukulia mzigo mkali, pamba kali mwanangu ung'ae hapa mtaani.
Na usipofanya hivyo?
Nimesha kukudanganya.
Sawa. Ngoja nikajiandae tutaondoka sasa hivi.
Hapo umeongea. Sema nini? Ndio kusaidie hii. Maana umechoka.
Shoga.
Hey, mama.
Naona umekuja mnadani shoga yangu.
Ndio hivyo nimeleta shemeji yako hapo, simuona tena.
Umependeza.
Mambo ya Daudi mama.
Acha nikuache na shemu, sawa? Utanikuta pale tunapokulaga nyama, sawa?
Kwa hamna noma, sisi tutakuwa chini pale.
Basi ngoja mimi niendelee na mishemishe zangu.
Haya basi bye.
Haya poa.
Naingia wapi?
Yeah. Only boy. Namba tunza heshima. Tunza nyumba yangu. Usipagawa na jina. Moyo wangu nokososomua. Chunga marafiki wabaya. Oh mama ya. Usije ukasosomua moyo wangu ni wako. Peke yako. Nakupenda sana, usije niache mama. Tulia. Asa baby ho. Tulia. Usije nichanganye. Tulia. Nakupenda mama. Tulia. Sunalewa shida kwetu kwa kicheko, ila hakuna najua kesho rizika tu, japo maisha ya kideko.
Hey, yani wewe umekaa hapo una kazi ya kuchagua viatu lakini kule kwa wenzako mambo moto upo. Hey, yani ukisikia Daudi sijui nakupenda, sijui nini sijui kaniacha.
Wewe.
Hey, sasa kwani mimi ndo nimemkumbatia? Hey.
Haya, mambo ya Daudi na mimi yanahusiana nini?
Hey, hivi wewe kwa unataka kuniambia hata mdogo wako pia kuhusu?
Mdogo wangu Mwajuma.
Mdogo wako? Huyo huyo.
Wako wapi?
Yaani kwa msaada tu nikusaidie. Unaona kwa pale hivi ukipita unakuta wamekaa kwenye jiwe. Hey. Hey.
Haya, potea. Mwajuma. Hivi nilishakwambiaje kuhusu Daudi?
Kaka.
Eh? Na wewe Daudi? Nilishakwambiaje kuhusu mdogo wangu?
Kaka umemwacha.
Sogea.
Nikwambiaje mwanzo? Usije ukamgusa Daudi.
Wewe mpuzi. Kumbuka hata mimi nilikwambia. Mkanye mdogo wako aache mazoea na mdogo wangu.
Atamfuata, atamfuata na atamfuata. Haijaisha hii. Wewe Daudi, lete maji kwanza.
Poa, inabidi nibadilishe nguo kabisa.
Kumbuka mtoto mimi namlea. Alafu kitu kingine, mkanye mdogo wako mwambie aache mazoea na mdogo wangu. La sivyo, hichi kijiji kizima hichi kitakuja kunichukia kwa sababu yenu.
Sikiliza Roshi. Umemkanya mdogo wako mara ngapi? Basi mkanye mdogo wako asimfuate mdogo wangu. Daudi, kwa umefurahi kilichotokea pale?
Hamna, sio hivyo bro. Mimi sikutegemea kama ingekuwa hivyo.
Sio hivyo kitu gani? Nikukanya mara ngapi? Nilikwambia kuwa makini pale. Unaweza kuachana yule demu?
Ndio inawezekana, lakini sasa hivi napita pita kwanza.
Sasa nikwambie kitu. Kama huwezi kuachana yule demu, endelea naye. Siku nikukuta unapigwa na Roshi, takuangalia na kupita tu.
Nikukumbushe kitu kimoja tu. Nimekuona una mazoea zoea na mdogo wangu. Sasa ukitaka mimi na wewe tuelewane na tusikilizane, acha mazoea na mdogo wangu. Yaani kaa naye mbali. Vinginevyo utakuja kujutia uamuzi wako wewe kuwa na mdogo wangu.
Umenielewa?
Lakini umenielewa vibaya. Mimi nilikuwa nazungumzia masuala ya kadi.
Hebu nitokee hapa sije kupasua.
Sasa leo maza kauotea.
Ah, sana. Si mnaona? Nimepika vizuri wanangu kwa sababu nawapenda, nataka mnenepe.
Ni kweli maana hata mimi kazi zangu hizo. Ndakula nishibe.
Kazi gani ulionayo?
Sasa utembea?
Labda ya kutembea. Kama kazi ya kutembea hamna shida. Maana wewe ndo kazi zako hizo. Kwa hiyo kazi za kuzunguka mitaani basi ndo kazi. Unaongea utafikiri sijui nani mtu anayeeleweka. Tena hizo nywele uzinyoe hizo. Sitaki kuziona hizo nywele.
Mbona kaka kasuka?
Mimi sijasuka, mimi si dread wewe.
Nywele mbaya mbaya hizo. Mimi ndo nimesema kwamba ukazinyoe hizo nywele, sitaki kuziona. Sawa. Lakini unajua mimi nafurahi sana nikiona wanangu mpo hivi mnakula. Yaani mkiwa karibu yangu, yani mimi huwa nanenepa kuliko maugomvi gomvi Daudi. Unanisonanishaga sana mimi. Ugomvi, ugomvi kutwa nzima.
Sasa mama unajua kabisa mimi nampenda sana mdogo wangu. Kwa hiyo akiguswa mbele yangu lazima nichukie.
Ni kweli. Alafu Daudi, yani uache hayo mambo.
Mama, mwenye sipendi masuala ya kugombana, lakini wanakijiji wenyewe wakorofi ndio maana.
Karibu.
Shikoma Daudi.
Maraba, karibu tule.
Asante, nimeshiba. Daudi anaitwa na mwenyekiti.
Mwenyekiti?
Ukasharibu tayari.
Haya, kaa basi ule hata kidogo.
Asante, nimeshiba.
Haya.
Ukasharibu.
Umeshaharibu Daudi.
Mama, mimi sijafanya chochote.
Hivi kweli mwenyekiti tu atakuita bila tatizo kweli? Daudi. Mbona nikoseshaga amani mwanangu? Haya, ndio uende sasa. Malizia kula haraka haraka uende.
Sasa malizie kula, ondoke sasa hivi.
Sasa hivi?
Nenda sasa hivi.
Ikiwezekana inuka uende ukamsikilize. Yaani mtoto
Na nikute ugali hapo.
Ukute ugali wapi? Wewe nenda uende ukasikize, inawezekana umeyakoroga kule. Lo! Yaani mtoto jamani, kila kukicha haya. Sijui na mimi niende.
Nenda na ukachanganya.
Ah, mimi bwana atajua mwenyewe kule. Haiwezekani kwa eti kila siku anafanya mambo mimi ndo wa kunaniwa kutetea, atajua mwenyewe.
Na mimi nitafika kipindi sitashi, yani ningemwona anapigwa na mwacha. Nikwambie kitu Asha.
Kwanza subiri kabla hujaniambia. Wewe kwa nini unataka kunipeleka kwa kunitambulisha?
Sio kama sitaki. Yaani mimi nina mipango, naipanga vizuri. Kwa nini nikupeleka siku nyumbani? Ni mazima na ndoa kabisa.
Mipango siku zote hizo.
Mipango mizuri tu ambayo nataka nifanye harusi ije ifanyike hapa kijijini.
Kweli.
Kweli ni hatari. Hebu kaangalie. Angalia walivyo warembo. Yaani wanawake wote wamekaa sehemu moja.
Nao watu vipi? Nisijali kwamba walipokuwa unaenda ndo wamefika.
Nenda nyumbani mara moja.
Sawa.
Nakuja, ngoja kuna kitu nimalizane na wewe.
Sawa.
Daudi, taarifa tulizozipokea ofisi ya kijiji hapa zimetuchosha. Tumekuita kwa ajili ya kukushauri. Moja, umeweza kumdanganya muuza duka. La pili, umeweza kuwarubuni wasichana wa watu.
Sasa viongozi wangu, hebu naombeni nijitetee hapo. Kwa sababu gani?
Mimi niko busy asubuhi mpaka jioni nafanya kazi kwa Wachina kule. Huo muda wa kudanganya watu sijui kuleta vurugu na utolea wapi?
Unataka kutuambia kwa hizi taarifa ni za uongo?
Za uongo ndio, nahisi watu wananionea wivu. Na nimeshakuwa na mpango wa kugawa ajira kwa kila mwanakijiji hapa. Sasa nahisi hiyo nafasi nitakuipoteza.
Daudi, iwe maneno hayo uliyosema ya kweli ama si ya kweli, sisi hatutaamini, isipokuwa sheria itachukua mkondo wake. Kwa hiyo uliopo Daudi, unaweza ukaenda.
Sawa, nimeelewa.
Daudi ataharibikiwa na maisha kule anakoelekea.
Sawa sawa. Sawa mjumbe. Kwa kweli huyu kijana hakuwa hivi tangu mwanzo. Kwa hiyo iliyopo asipojirekebisha, sheria itachukua mkondo wake.
Rosh, nilikuwa mnasemaje?
Kwani umesikiaje?
Rosh, kama kweli nyinyi wanaume, kesho tukutane mnadani. Nimje na kikosi chenu, nije na kikosi chetu.
Tufanya nini we mama?
Nilikuwa na manzi yangu pale wakina Rosh wamenikuta wamenioshea kinoma.
Kwa mwanangu Roshi kakupiga.
Yaani kaka yake Daudi unapigwa na Roshi. Hivi kesho na kesho kutwa Wachina wakizipata hizi taarifa za kupigwa na Roshi, mimi watachukuliaje?
Wewe mwanangu sikia nikwambie mwanangu, Roshi akikupiga wewe ni sasa na akatupiga wote mwanangu.
Sikizeni.
Ah, mwanangu hizo pigo mimi simaindi wala nini mwanangu.
Mr. Captain
Ah.
Mr. Captain wa kikosi. Sasa sikilizeni. Hakuna cha vita ya kwanza ya dunia wala vita ya pili ya dunia. Hii inaenda kuwa vita ya tatu ya dunia. Kwenye kundi letu akipigwa mmoja, sasa tutapigwa wote. Bro, sasa pigwa pua. Sawa sana, wote tumepigwa pua. Ndio tupate kikosi.
Halo?
Mambo.
Poa, nani?
Naitwa Asha, ni rafiki yake Mwajuma.
Ah, nakusaidia nini?
Na mazungumzo na wewe, naomba tuonane.
Lini?
Leo au kesho kama inawezekana.
Okay, sikia. Njoo na hii njia inaelekea mbugani. Mkono wa kushoto utakutana na nyumba, nipo nje na kusubiri tena.
Sawa, lakini naomba iwe siri, usimwambie Mwajuma.
Ah, okay, usijali.
Aya, sawa, nakuja.
Okay, poa.
Enjoy hapa mlangoni na kuona. Poa. Vipi?
Safi, mzima.
Mzima. Niambie.
Mi ndio yule rafiki yake Mwajuma nilokuambia. Na mazungumzo na wewe, lakini naomba usimwambie Mwajuma.
Ndani basi.
Sawa.
Sawa, nashukuru kwa uwepo wako.
Usijali. Na enjoy leo.
Kwa hiyo
Okay.
Mbona kwa hivyo? Eh?
Roshi amenipiga.
Rosha kupiga? Umefanya nini mpaka kupiga?
Sijamfanyia kitu chochote.
Ah, sawa. Daudi, mchukue shemeji yako mwende nyumbani. Alafu mimi nitajua cha kufanya.
Daudi, kumbe tena kaka yako?
Asha, wakati naanzisha mahusiano na wewe, sikujua kama una mahusiano na kaka yangu. Hivyo basi, kuanzia leo hakuna kitakachoendelea baina yangu mimi na wewe. Kwenda nyumbani.
Roshi, nimetoka kijoni kwako nimekukosa. Ugomvi kati ya mimi na wewe umeamua kupeleka hadi kwa demu wangu, si ndio?
Kwani unatakaje?
Mnataka kuleta viuchunguvunguvu vyenu hapa mbele ya serikali?
Tatizo nini?
Hamna kitu.
Unataka kwenda wapi? Rudi hapa.
Afu unajifanya mbabe, hamna, afu unaondoka.
Kwani tatizo gani afande?
Si tumeona mnapigana, tatizo nini?
Hamna tatizo.
Sasa mkitaka tusifikishane mbali, tunawapeleka wapi?
Tunawapeleka polisi.
Basi sawa, kuna fresh tu.
Mnataka kuenda wapi? Rudini hapa. Ina maana hamjelewa tunataka nini?
Ninaposema hatujaacha hela ya mboga nyumbani, hamjajua tunamaanisha nini?
Sasa kwa hiyo kama hujaacha hela ya mboga sina uhusiano nini?
Tunataka pesa.
Ah. Shida ni ile.
Mwana walaji.
Wafanye mipango mizuri mizuri.
Basi sawa afande, kwa hiyo wakubwa kama mlivyosema mnataka hela. Kuna laki hizi tatu, kuna laki tatu.
Hayo ndo maneno.
Wewe 1.5, wewe 1.5.
Sasa hela iko kwako au kwa huyu?
Ipo kwangu.
Kwa huyu.
Basi twendeni.
Sawa, twende.
Twende.
Halo? Naam.
Sorry, nilikuwa busy kidogo.
Uko wapi?
Nipo nyumbani sasa hivi.
Okay, poa, nakuja.
Haya, sawa.
Lakini mimi ujue mimi na hasira na wewe.
Kwa nini?
Mimi muda wote unakupigia simu zangu hata upokei.
Amna, unajua leo nimechelewa kurudi nyumbani. Alafu niliporudi nikapitiliza hadi bafuni. Kwa hiyo simu zako sikuzisikia.
Sasa ungeniambia ningeenda kuogesha.
Ungeweza kuja?
Eh,
Basi utaniogesha usiku sana.
usiku. Nitakuja kuogesha.
Kwa hiyo kwanza unabaki hadi usiku.
Yeah, nabaki leo niko kwa ajili yako tu.
Sasa vipi kuhusu kaka yako?
Ana shida mimi najua kuongea naye.
Kweli? Ndio maana nakupenda.
Unishinde mimi.
Kwa hiyo sasa hivi tuna enjoy hapa, ikifika baadaye tunaingia ndani.
Yeah, acha tukae kwa mama na ndo msaidie joto. Sina joto tena.
Kwa hiyo tunakaa kaa hapa kwanza.
Bwana Kisuke. Vipi, mbona kama wamekuvuta ndani?
Unajua Fande Almas walikuwa wananiongezea 5,000. Kwa ingia na wewe.
Wasiponipa hela mimi nitawatembeza.
Njoo bwana ukachukue.
Afu sijajua kama unaweza kuja kuingia mapema hii kwa shemeji yangu.
Tony, mazoea. Kumbuka beef kati ya mimi na wewe bado halijaisha.
Bwana Almas. Njoo bwana.
Niache. Yaani Bwana Kisuke wewe una roho mbaya.
Kwa nini unasema hivi?
Ngoja kwanza nikuzumu. Yaani wewe wakunifanyia mimi hivi? Unaingia unaenda unapata kipigo alafu unatoka, badala uniambie kwamba umepata kipigo, unipe mbinu za kijeshi unifanyie hata.
Unamaanisha Ina maana unamaanisha hujapewa hela.
Unaniangalia. Yaani macho yangu yanaonyesha wewe umepata pesa, alafu mimi nimepata kipigo kizuri. Najua tu pa kukukamata. Nitakupata kwenye yale mambo ya
Kwa hiyo tunaenda wote?
unaenda na nani? Pita huko.
Lakini bibi, unajua mimi naogopa.
Sio na wasiwasi na
Sio hivyo, unamjua kabisa kakaangu.
unajua ile lisikuumize kwa taki kufukuza mimi lazima nikuoe. Pole sikusumbue.
Kwa hiyo utanioa?
Wale kufukuza na nakuwa njia rahisi mimi kukuweka nyumbani kabisa.
Basi kabisa, acha mimi niende nikapambane na huyo mtu. Unajua tena.
Sawa, nitakucheki baadaye basi.
Haya, basi bye.
Okay. Ila nitakumisi.
Au hutaki nifukuze?
Nataka ilije nyumbani bwana.
Basi bye.
Okay, baadaye.
Njoo hapa. Hivi kati ya mimi na wewe anayetakiwa kusalimiwa nani? Kati ya mimi na wewe anayetakiwa kusalimiwa nani? Eh? Mimi mtoto wa kiume nipo nyumbani, wewe umelala nje. Unaweza kuniambia umelala wapi? Mwajuma, unaweza kuniambia umelala wapi? Unaweza kuniambia umelala wapi? Eh? Umelala wapi?
Nimelala kwa Daudi.
Kwa Daudi? Umelala kwa Daudi? Uko na akili kweli wewe?
Kaka nisamehe.
Kila siku tunaongelea masuala ya Daudi. Nyanyuka nipeleke kwa Daudi.
Kaka
Nyanyuka nipeleke kwa Daudi. Unisikii?
Vipi baba, mbona mazoezi?
Babu leo vipi, mbona tizi asubuhi asubuhi?
Leo niko mwepesi.
Ah?
Ngoma mbili nimetandika jana. Kajipendekeza Asha jana mchana. Nimepiga. Mwajuma mdogo wake na nani huyu mjinga mjinga Roshi huyu.
Nani?
Nani?
Ah?
Huyu Roshi mjinga mjinga nimepiga usiku kucha mwanangu, nimemtoa chombo asubuhi.
Ah? Kwa hiyo ile watoto wawili kwa mpigo.
Kwa si mjinga mjinga.
Wewe mwanangu ushasikiaga ile ndege wawili kwa mpigo?
Yule mmoja sio?
Oya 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 oya. Kishanuka wazee. Kishanu? Sasa
Wachafua chafua chafua.